Lazima tujipange, tuweze kuyajadili mambo haya, tusikubali kuonewa namna hii. Lazima tulete mabadiliko. Hii ni nchi yetu sote.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Profesa Lipumba amesema chama hicho hakikubaliani na matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu kwa kuwa umegubikwa na mapungufu.
CUF chama cha wananchi hatukubaliani kabisa na matokeo yaliyotangazwa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi.
Profesa Lipumba amewaomba wanachama na Watanzania kwa ujumla kushiriki ibada maalum ya kufunga siku ya Alhamisi Novemba 5 na kufanya dua kila mmoja kwa imani yake kumwomba Mungu kuhusu uchaguzi.
Kuanzia sasa CUF chama cha wananchi hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi. Kuanzia sasa kwa kushirikiana na wadau wengine, CUF chama cha wananchi kitajikita katika kuwahamasisha Watanzania kwa njia mbalimbali kupigania katiba mpya yenye misingi ya demokrasia na utawala bora. CUF chama cha wananchi kinawaomba Watanzania wote bila kujali chama wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba 2020 kwa kufunga, kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua. Kila mtu kwa imani yake, dua na maombi yatajikita kumwomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki juu ya kile kilichotendeka katika uchaguzi mkuu wa 2020.
Wakati huo huo, chama hicho kimesema hakitawazuia wabunge walioshinda kwenda bungeni kwa kuwa sio msimamo wa chama.
Kutoka makao makuu ya chama cha wananchi CUF, mimi ni Adam Damian, Star TV.